Yesu. Nimekuja kivingine mwaka huu wa kusafiri, kila chemchemi zitabubujika, tena sio kwa kawaida, kwa nguvu zitabubujika, tena sio kwa kawaida. Baraka zitabubujika, mema yatabubujika kwenye maisha yako. Nataka unisikilize, naona tayari tumeanza kuchangamka hapo. Usikate tamaa, haijalishi umekaa miaka mingapi. Usiangalie miaka uliokaa, mwangalie Bwana anaenda kuachilia chemchemi. Usiangalie miaka uliokaa kanisani, mwangalie Yesu anaenda kufanya maajabu leo. Na 25 nimo shapaya pole mekoshepe, haijalishi umekaa miaka mingapi bila kuona bubujiko, leo iwe siku yako, iwe siku yako. Hata wewe unayenitazama mtandaoni, nikitokea Dar es Salaam, ninaripoti kutokea Dar es Salaam, ninaposema na wewe hapo ulipo, unaponiangalia au unaponisikia,
Hata wewe unayenitazama mtandaoni, ninaripoti kutokea Dar es Salaam, ninaposema na wewe hapo ulipo, unaponiangalia au unaponisikia, huku nahudumia watu wa kanda ya Ziwa kwa njia hii, kwa njia ya mtandao, kwa njia ya media, na Yesu anaenda kutenda miujiza. Umekaa kwenye hali hiyo miaka mingapi? Nuhu alikaa miaka 600 hakuona bubujiko. Umekaa kwenye ndoa miaka mingapi? Umekaa kwenye biashara miaka mingapi? Hujaona bubujiko. Umefanya kazi miaka mingapi? Lakini huoni bubujiko. Liko bubujiko la kiuchumi, liko bubujiko la kifedha, liko bubujiko la ndoa, liko bubujiko la watoto kwenye familia yako. Unaweza ukakaa miaka mingi bila kuona matokeo mazuri ya unachokifanya. Unaweza ukakaa miaka mingi kama alivyokaa Sara bila kuona mtoto, lakini unaweza ukajiunganisha kwa imani. Ninapo naona uwepo wa Bwana umeanza kazi hapo ulipo sahihi.
Inavyotabika chemichemi zinazibua chemichemi, zinazibua chemichemi, zinazibua chemichemi, kila chemichemi ianze kububujika.
Ukaone mabadiliko, ukaone mabadiliko, ukaone mabadiliko. Nimesimama hapa nabii, naitwa Prophet Charles Masanja, mdogo wake na Yesu. Madirisha ya kibiashara, madirisha ya kiuchumi, kwa jina la Yesu, kila madirisha yaliyofungwa miaka 600, miaka 20, miaka 30, miaka 40, una miaka mingapi hapo ulipo hujaona matokeo mazuri? Leo madirisha yatafunguka.
Kinachoendelea ndani yako, kuna watu chemchemi za maombi zinabubujika, kuna watu chemchemi za maono zinabubujika. Mwezi wa pili ukawe mwezi wa kufungua milango, ikawa mwezi wa milango kufunguka na chemichemi.
Chemichemi na bubujiko linapokuja kwa nguvu, kuna madirisha yanafunguka. Madirisha yakafunguke, madirisha ya kibiashara, madirisha ya kiuchumi, kwa jina la Yesu.
Kila madirisha yaliyofungwa miaka 600, miaka 20, miaka 30, miaka 40, una miaka mingapi hapo ulipo hujaona matokeo mazuri? Leo madirisha yatafunguka.
Tukio jipya litatokea. Ndivyo inavyotendeka, ndivyo inavyotendeka, ndivyo inavyotendeka, inavyotendeka. Pokea kwa ajabu usiku na mchana. Yuko hapo. Nini apite karibu hapo? Nimesimama mbele yako kwa sadaka. Kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka. Nasikia nguvu ya ajabu inatendeka hapa. Kuna mambo yanatendeka ya ajabu hapa kwa Yesu. Naweza kusikia, naweza kusikia, naweza kusikia. Simama mbele ya sadaka yako. Wengine naona nguvu za Bwana zinakuwa juu yako, na wengine mapepo yatatoroka yaliyoshikilia milango, majini walioshikilia milango wanaiachia. Sadaka yako, pokea nguvu ya kwenda kufungua milango yako, madirisha yako yafunguke, kila kitu kifunguke. Uliyefunga kwa uchawi, simama mbele ya sadaka yako. Kuna jambo jipya linatokea. Miguu ya huduma, miguu ya huduma inatendeka hapo, inatendeka hapo, inatendeka hapo. Simama mbele ya sadaka yako, anza kumwamini Yesu. Nimesimama mbele ya sadaka yangu, nimesimama mbele yako. Sasa wewe unayenisikiliza mtandaoni, unaweza ukatoa sadaka yako, unaweza ukatoa sadaka yako, unaweza ukatoa sadaka yako. Kila waliokuweka jela, kila waliokufunika, kila waliokuficha, dirisha yanafunguka, milango inafunguka, kitu kinafunguka. Jalishi umekaa miaka 6, haijalishi umefunga milango, linaondoka, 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 tatizo linaondoka, la kuto kufanikiwa ninaachia kabisa.